Mambo vipi mtazamaji wa Crown Digital? It's your girl Blessed Tila aka Mbarikiwa, na leo nimekutana na daktari nguli. Yeye anaenda na kauli mbiu yake ambayo anasema kuishi bila magonjwa ni uamuzi wako. Kwa hiyo wewe ukiona unaumwa ujue kwamba pengine kuna sehemu unateleza. Karibu sana daktari.
Asante sana Tila.
Yes, habari yako?
Naam. Tunamshukuru Mungu tuko salama kabisa, zaidi ya jana, zaidi ya juzi.
Oh, vizuri.
Naam.
Mara yako ya kwanza kuja Crown Media unajisikiaje?
Asante sana kwa mwaliko. Shukrani sana.
Okay.
Naam.
Tuanzie hapa kwenye kauli mbiu yako ya kuwa kuishi bila magonjwa ni uamuzi wako.
Naam.
Kwa nini hii kauli mbiu?
Sawa sawa. Kwanza unaponiona hapa nimeshika karatasi. Hizi karatasi haya ni majina ya watu ambao hawajalala jana usiku. Yaani kama jana usiku hujalala, ujue nimekuandika jina, majina yako, majina yote haya hapa. Ya watu ambao hawajalala jana usiku. Kwa sababu hawa watu ambao hawajalala jana usiku wapo kwenye hatari ya kupata magonjwa ya kibiolojia.
Umejuaje? Ehe.
Magonjwa ya kibiolojia ni magonjwa gani?
Okay.
Kwa mfano, unajua Mungu kaumba usiku na mchana. Kaumba mchana ili mfanye kazi, kaumba usiku ili mlale. Nyinyi mchana mnashinda mnafanya kazi, usiku mnakesha. Wengine baa, wengine kwenye mitandao, wengine wapi na wapi. Sasa hii hali inasababisha unapata magonjwa yasiyo ya kibiolojia, magonjwa ya kibiolojia. Ndio maana nimeandika haya majina na pia kwenye mamlaka. Hawa watu ambao nimeandika majina hawa, wakiumwa wasitibiwe, wazikwe wakiwa hai. Kwa sababu magonjwa ambayo watawapata wajitakia wenyewe.
Okay.
Kwa sababu kuna magonjwa ya kibiolojia ambayo kwa mfano magonjwa gani haya? Kwa mfano wewe unasikia ganzi kwenye miguu, kwenye mikono, unasikia njaa mara kwa mara, unasikia kiu mara kwa mara, unasikia kukojoa mara kwa mara. Kama mwanaume nguvu za kiume zinaisha, unaenda kupimwa, unaambiwa kongosho imekufa, maana kuna kisukari. Huo ni ugonjwa wa kibiolojia. Au mwingine anasikia maumivu ya kichwa kwa nyuma, au mwingine anasikia kizunguzungu, kelele masikioni, ana uchovu wa mara kwa mara, anaenda kupimwa, anaambiwa mishipa yake ya damu imeziba au ana damu nyingi, alafu mishipa yake ya damu ni midogo, yani ana ugonjwa wa pressure.
Pressure.
Haya ni yote ni magonjwa ya kibiolojia. Sasa unajua sisi kwenye sayansi, mtu mwenye miaka zaidi ya 80 huwa hafi. Watu wanaokufa ni watu ambao wana miaka chini, wanaoondoka duniani chini ya miaka 80. Ndio tunasema wewe umekufa. Kwa sababu na kwenye msiba wako sisi tukilia, hatukulilii wewe unapokufa.
Okay.
Kwa sababu mwanadamu yoyote hapa duniani Mungu kamleta aje kufanya kitu fulani. Sasa unapokufa kabla umri wako, na maana umekimbia majukumu. Huenda wewe duniani Mungu amekuleta uje kutengeneza treni ambayo itakuwa inaenda kwa kutumia jua. Sasa utakapokufa bado kijana, na maana ndani yako umekufa na ile treni yetu ambayo itakiwa uitengeneze. Au huenda wewe Mungu akuleta hapa duniani uje utengeneze gari ambayo inatakiwa liende kwa kutumia maji. Sasa ukifa bado kijana, na maana ile gari inakufa liko ndani yako. Kwa sisi kwenye msiba wako tukilia, tukulilii wewe.
Okay.
Tunalia lile gari letu ambalo umekufa nalo. Ndio maana sasa hivi vijana wanakufa kufa hovyo.
Okay.
Sasa mtu una miaka 30, 40, 50, 60, unakufa unaenda wapi? Kwa kipi ulichofanya hapa duniani hadi ufe? Maana ya kifo ni nini? Maana ya kifo ni maana umekuja hapa duniani, umetoa kile kilichoko ndani yako. Kila mtu ana vitu vyake ambavyo Mungu amemwekea ndani yake ambavyo anataka avitoe ajenge dunia. Sasa unapokufa hivyo vitu anafanya nani? Alafu kijana kazaa kila mtaa, ana watoto 7, halafu anakufa. Sasa watoto wamwachia nani? Kwa hiyo hawa watu ambao wana magonjwa sio ya kibiolojia haya, natakiwa tutafute namna ya kuwadhibiti, kwa sababu ni watu ambao magonjwa wanayopata wanajitakia wenyewe. Mungu kaumba usiku mfanye kazi, usiku mpumzike. Lakini unapokuja kwenye swala la kulala, sio kwenye swala la kulala, madhara sio hayo peke yake. Kwa mfano, baadhi ya mambo mengine ambayo yanasababisha magonjwa sasa kwa watu. Kwa mfano, kama wewe hausalimii majirani, upo hatarini kupata ugonjwa wa kisukari.
Kivipi daktari?
Kama wewe na majirani zako mnapoishi hamsalimiani, ugonjwa wa kisukari aina ya pili unakunyemelea. Kisukari aina ya pili ambayo inamaanisha ni kwamba ni kongosho inakuwa inafanya kazi lakini inazalisha kinyume, inazalisha insulin kidogo kinyume na mahitaji ya mwili.
Okay.
Sasa na hapa niongee na watumishi wa Mungu, viongozi wa dini kwa unyenyekevu mkubwa na kwa heshima kubwa. Umaskini tulionao sisi wa Afrika huku, magonjwa tulionayo huko Afrika au matatizo yote ya Kiafrika haya hayasababishwi na majini, mapepo wala mashetani. Kinachosababisha sisi wa Afrika tunakwama, hatuna upendo.
Okay.
Yaani ndicho kitu ambacho kinatukwamisha sisi Afrika. Kwa mfano, baada ya kushirikiana sisi tunashindana. Kuna ushindani wa ajabu ajabu katika nchi za Afrika ambao hauna maana. Baada ya kushikamana tunashindana. Baada ya kupendana tunachukiana. Baada ya kushirikiana, baada ya kubebana sisi tunashushana. Ni jambo ambalo linasababisha magonjwa kwa watu. Sasa unapokuwa mtu mwenye tabia hii, unakosa furaha. Mtu mwenye chuki chuki huwezi kuwa na furaha.
Okay.
Sasa unapokosa furaha hiyo, inakuweka kwenye hatari ya kupata magonjwa yasiyo kuambukiza, kwa mfano kisukari, kwa mfano pressure. Magonjwa mengi sana yasiyo kuambukiza yanasababishwa na watu wengi kukosa furaha. Sasa huwezi kuwa mtu mwenye furaha ikiwa ukiona mweneo wivu mwenzio, una chuki na huyu, una chuki na huyu. Kwa hiyo matatizo mengi sana tulionayo haya hayasababishwi na mapepo. Mioyo yetu sisi wa Afrika ndio inasababisha haya matatizo, kwa sababu Afrika hatuna upendo, hatuna umoja, hatuna mshikamano. Sisi kama Tanzania hapa, Tanzania ni tuseme ni familia sisi. Kwa hiyo tunatakiwa tupendane, tuwe kitu kimoja.
Kimoja.
Tukipendana au maskini wetu tunaumaliza haraka sana.
Okay.
Kabisa kabisa.
Sawa daktari. Natumaini utafurahia haya mahojiano. Ni kusihi tuendelea kutufuatilia kupitia page zetu Crown TV, Crown FM, pale YouTube ni Crown Media na TikTok ni Crown Media Live. Sasa daktari, kubwa ambalo lilinifanya nitake kupata ufafanuzi kutoka kwako ni sasa hivi kumekuwa na niseme kama mlipuko wa wanawake wengi kutaka kupungua. Na njia ambazo sasa watu wanatumia kupungua, wapo watu ambao wanafanya diet, wapo wengine wanaamini kwenye gym, lakini kuna dawa ambazo zinauzwa sasa hivi. Ukipita huko Instagram katika mitandao ya kijamii unakuta watu mbalimbali wanapost hizo dawa kwamba hizi dawa ukitumia hii dawa ndani ya siku 7 unakuwa tayari umeshachoma mafuta yote mwilini, unakuwa umeshapungua. Sijajua ukweli wa hizi dawa uko vipi kwa sababu binafsi sijawahi kutumia hizo dawa, lakini nilikuwa nataka kupata ufafanuzi huo kutoka kwako daktari. Na je, hii ni njia sahihi ya wanawake kupungua?
Swali zuri sana. Kabla ya kujibu swali lako zuri hilo, kwanza niongee kwa ufupi tu ambavyo inasababisha uzito mkubwa.
Okay.
Kutikisa kope usiku kunasababisha uzito mkubwa na kitambi.
Eh?
Kutikisa kope usiku kunasababisha kitambi na uzito mkubwa. Kati ya sababu watu wengi sasa hivi wamekuwa wanene, wana miili mikubwa kwa sababu wanatikisa kope usiku. Kwa sababu inapofika zaidi ya saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 hujasinzia. Siongelee kulala hapa. Maana kuna mtu mwingine anakuambia mimi nalala saa 4, lakini saa 4 anaingia kitandani saa 4, alafu anaanza sasa kuchati TikTok live, anaomba gift. Analala saa 5, saa 6, saa 7, saa 8. Anasema amelala mapema. Naongelea kusinzia.
Okay.
Unapochelewa kusinzia, unapochelewa kusinzia, yani kusinzia kabisa, inaenda kusababisha mvurugiko wa homoni. Sasa ule mvurugiko wa homoni, kati ya homoni ambazo huwa zinaathirika ni zile ambazo zinahusika na hamu ya chakula. Zile homoni zinapovurugika inakupelekea kuwa unasikia njaa mara kwa mara. Unaposikia njaa mara kwa mara na utakula mara kwa mara kwa sababu una njaa mara kwa mara. Sasa unapokuwa unakula vile itakupelekea upate uzito mkubwa na kitambi na vitu vingine kama hivyo. Ingawa pia sababu nyingine ambayo inasababisha uzito mkubwa ni kwa mfano watu ambao wanakula vyakula mafuta mengi sana, vyakula vilivyokobolewa, sukari nyingi sana, au ambao wanakula chakula usiku wa manane.
Okay.
Hiyo ni kati ya matatizo ambayo yanasababisha uzito mkubwa. Sasa kwa swali lako ambalo umeuliza, ni kweli kabisa. Ziko hizo njia ambazo za kupunguza uzito. Kwanza hizi njia diet, kupunguza uzito kwa diet, kwa mazoezi, hizi ni njia za kitoto. Au hata madawa pia hizi ni njia za kitoto. Kwa sababu gani? Utakapoamua kupunguza uzito kwa diet, ukala matango hayo na ndizi moja. Utakapoacha kula hivyo, utanenepa mara mbili zaidi ulivyokuwa mwanzo. Yaani unatakiwa ule hivyo siku zote. Ukiacha tu unanenepa mara mbili. Hata mazoezi ni hivyo hivyo. Utakapoamua kupungua kwa kutumia mazoezi, utakapokuwa unafanya mazoezi pale utapungua vizuri kabisa. Lakini ukiacha hayo mazoezi yako, utanenepa mara mbili zaidi vile ulivyokuwa mwanzo. Sawa? Sasa kuna hii njia ya madawa ambayo umeisema hapo. Kwanza mwili unapokuwa unapungua, mwili wako una utaratibu wako wa kupungua. Huwa upungufu.
Okay.
Kwa mfano kama ni mwanamke, ukitaka uweze kutumia hizi dawa za kupunguza uzito, unapungua hatua kwa hatua. Kwa mfano unapungua tumbo, unapungua maziwa, zinapungua nyama nyama hizi, zinapungua hivi, hatua kwa hatua. Sasa mwili wa mwanadamu una namna yake ya kutenda kazi. Kama ambavyo mtoto hawezi kuzaliwa akiwa na meno, ndivyo hata wewe unaponenepa hauwezi kunenepa kwa wiki moja.
Okay.
Kama huwezi kunenepa kwa wiki moja, kwa hiyo huwezi kupunguza uzito kwa wiki moja na ukawa salama.
Okay.
Na siku hizi unaona hata mabinti wengi siku hizi maziwa yanakuwa yanalala sana. Kati ya sababu ni kupunguza uzito kwa ghafla.
Oh.
Kabisa kabisa. Unasema maziwa kwa kati ya changamoto yake ni kupunguza uzito kwa ghafla. Sio njia sahihi. Sasa ukitaka kupunguza uzito ni rahisi sana na ni salama kabisa. Njia ambazo kupunguza uzito ziko nyingi sana. Kwa mfano, ukitaka kupunguza uzito, wewe fanya hivi. Chakula cha asubuhi kula kuanzia saa 4.
Okay.
Chakula cha jioni kula saa 12. Yaani iwe ufanye hivi siku za maisha yako yote. Hautanenepa, hautapungua, utabaki na mwili wa katikati. Na hii njia licha kwamba inapunguza uzito, hata kama una magonjwa yasiyo kuambukiza, una pressure, una kisukari, una rehemu nyingi mwilini, tumia hii njia. Chakula cha asubuhi kula saa 4 asubuhi, usiku wako mwisho kula iwe saa 12 jioni. Mimi bahati nzuri nimefanya utafiti katika nchi nyingi sana ambazo nikiangalia kwa nini Waafrika licha kwamba tuna vitu vingi vizuri, lakini bado watu wake afya zao ni mgogoro. Nilipoanza kwa mfano China, nikagundua Wachina wengi huwa hawali chakula usiku wa manane.
Okay.
Yaani wao waga wanaangalia jua. Jua likizama hawali tena.
Basi mwisho wa kula.
Ndio maana wengi unaona hawana vitambi, hawana nini. Lakini sasa huku unakuta mtu anapiga ugali maharage saa 4, saa 5, saa 6. Ya hili sio jambo jema, linasababisha upate uzito mkubwa. Kwa hiyo ambayo unataka upungue lakini upone magonjwa sio kuambukiza. Chakula chako cha asubuhi saa 4, jioni saa 12. Ndio maana hata kwenye mfungo wa Ramadhani na Kwaresima, huwa nawashauri watu wale mchana wafunge usiku. Hata mimi hapo kwa nafunga Ramadhani na Kwaresima, lakini huwa nakula mchana, nafunga usiku. Kwa sababu kwenye
Usiku ule muda wa kulala.
yaani unakula mchana, unafunga usiku.
Okay.
Kwa sababu kwenye mwili wa binadamu kuna homoni makundi makubwa mawili.
Mhm.
Kuna homoni zinazofanya kazi mchana na homoni zinazofanya kazi usiku.
Mhm. Mm.
Sasa hizi homoni za usiku ni homoni za marekebisho, huwa hazichakati chakula, huwa zinakichukua zinakihifadhi kwa ajili ya kukitumia asubuhi.
Mhm. Mhm. Okay.
Sawa?
Oh.
Sasa zile homoni za asubuhi kwa mfano asubuhi umeamka, ukala tena, kinaanza kutumika kile cha usiku.
Mhm. Mhm.
Sasa usipokula, sasa ukila maana kinaanza kutumika cha mchana, cha usiku kinaendelea kubaki.
Mm.
Na mchana hivyo hivyo unakula, cha usiku kinaendelea kubaki. Na jioni tena unakula, cha usiku kinaendelea kubaki. Hiyo ni hatari sana kiafya. Ndio maana tunashauri kama unataka kuwa na afya njema, basi usile chakula baada ya jua kuzama. Basi njia ya pili ya kupunguza uzito ni rahisi sana kabisa.
Mhm.
Hapo unatumia maji tu peke yake. Unaweza kutumia maji kupunguza uzito bila wasiwasi wowote.
Mhm.
Unapoamka asubuhi, kunywa maji glasi 4.
Mm.
Kwa wewe ambao unaweza.
Okay. Mhm.
Kama huwezi kunywa maji glasi 4 kwa mkupuo, au ni mara ya kwanza inaweza kukusumbua kidogo, unaweza kuanza pole pole.
Mm. Mhm.
Kwanza na glasi 1, baada ya muda ukaongeza 2, baada ya muda 3, hakikisha zinafika 4.
Mm. Mhm.
Zikishafika 4, kunywa glasi 4 za maji kila siku asubuhi unapoamka, kabla ya kufanya shughuli yoyote.
Mm.
Lakini pia ukimaliza kula, baada ya masaa mawili tangu umekula, hakikisha kuna kunywa maji.
Mm. Mm.
Kwa sababu maji yana oksijeni, ambayo hiyo oksijeni inasaidia kupunguza mafuta na sukari ndani ya mwili wako. Inaweza kusaidia kupunguza uzito.
Oh.
Ni njia rahisi kabisa ambayo haina masharti yoyote. Nzuri zaidi maji haya yanatibu magonjwa zaidi ya 30.
Okay.
Mtu ambaye ana kisukari, mtu ambaye ana kifua kikuu, mtu ambaye ana pressure, mtu ambaye ana upungufu wa damu, mtu ambaye ana matatizo ya mifupa.
Mm.
Maji ni tiba mojawapo bora kabisa, itakusaidia utakuwa vizuri bila wasiwasi wowote. Rahisi kabisa.
Mm. Okay.
Naam.
Sawa. Kwa hiyo daktari, hizi njia ambazo wakina dada wanazitumia hasa kupunguza uzito ndani ya siku 7 unatuambia si njia salama.
Mimi kwa uzoefu wangu sishauri.
Mhm. Okay.
Kwa sababu kwanza hata hizo njia pia zinarudi kwenye makundi yale yale ya kwamba utapungua afu utanenepa mara mbili. Kwa sababu unatakiwa, kwa sababu hii ukipungua kwa madawa, ukiacha ni madawa utanenepa tena.
Mhm. Mm.
Lakini kutumia njia ambayo nimekwambia hapa, yakawa ni maisha yako yote ya kila siku.
Mm.
Kwanza haikutesi.
Mm.
Kila siku unakula ile katika hayo masaa.
Mm.
Unafanya hivyo siku zote kwa kusaidia usinenepe.
Okay.
Ukitumia hata kama madawa yapo ambayo yanapunguza hivyo, ukiyatumia, ukiyaacha utanenepa tena.
Mhm.
Lakini njia ambayo nimekuelewesha hapa ni njia ambayo ukipungua, ukifuata kanuni hii utapungua bila wasiwasi wote. Hata kama utaamua kutumia hii njia ya maji, ukishapungua basi baada ya hapo fuata utaratibu huu, mtiririko huu, utakuwa salama kabisa.
Mhm. Mhm. Okay.
Rahisi kabisa.
Haya, naendelea kumsikiliza Daktari Grayson Babishomba. Sasa daktari, ninalo swali la pili hapa. Sasa hivi kuna wanandoa au watu wanaotaka kupata mtoto, kunakuwa kuna ile kwamba mimi nataka kupata mtoto wa kike, mwingine mimi nataka kupata mtoto wa kiume, labda mwingine mimi nataka kupata watoto mapacha. Wanatakiwa wafanye nini ili mtu aweze kupata yule mtoto ambaye anamhitaji?
Kama unataka mtoto wa kike, usimfikishe mkeo kileleni.
Mhm.
Hapa naongea na wanaume. Yaani mwanaume kama unataka mkeo azae watoto mapacha, usimfikishe kileleni wakati wa tendo la ndoa.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu mwanamke anapofika kileleni hutoa ute ambao husaidia mbegu za kiume kuogelea kwa kasi sana. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa ufanye, ziko staili za kufanya tendo la ndoa ikiwa unataka mtoto wa kike au mtoto wa kiume.
Ah.
Kabisa. Kuna baadhi ya staili kwenye tendo la ndoa ukizitumia unapata mtoto wa kike, kuna zingine ukizitumia unapata mtoto wa kiume. Kwa mfano ile staili ya kifo cha yule mdudu. Kusoma barua kwenye bahasha.
Mhm.
Staili ya kifo cha yule mdudu, hiyo ni nzuri zaidi kama unataka mtoto wa kike.
Mdudu. Ah.
Sawa?
Okay.
Hiyo ni nzuri zaidi.
Mhm.
Lakini pia sasa jambo lingine, mwanamke anatakiwa ujue mzunguko wako na siku ngapi.
Mm.
Naposema mzunguko hapa nieleweke vizuri.
Mhm.
Yaani mwanamke anaanza kuhesabu hivi.
Mhm.
Kwa mfano leo tarehe 22.
Mm.
Kwa mfano umeona damu leo tarehe 22.
Mhm.
Utakapoona damu tena unahesabu hapa katikati zilipita siku ngapi?
Mhm. Mm.
Kwa mfano umeona umepata damu leo hapa naangalia, yaani unaangalia hapa ni kuangalia mzunguko sasa.
Okay.
Kwa mfano umepata hedhi leo tarehe 22.
Mhm.
Ukapata tena hedhi tarehe 22 na mwezi unaofuata.
Mhm.
Kwa hiyo unahesabu kuanzia tarehe 22 hapa leo unahesabu moja hadi tarehe 22.
Mhm.
Ile 22 hauihesabu kwa sababu ni mwezi mwingine. Unarudi nyuma siku moja.
Mhm.
Kwa hiyo kuhesabu unaishia 21. Kwa hiyo kuanzia 22 ya leo hadi 21 mwezi unaopita, hizi ndio idadi ya mzunguko wako.
Mhm.
Kwa mfano sasa unazihesabu hizi siku ni siku ngapi? Sasa kwa mfano umehesabu labda ukapata siku 28. Ukishapata hivyo unatoa 14. Kwa mfano mzunguko wako sio siku 28, unatoa 14.
Mhm. Ehe. Mhm.
Inabakia 14. Kwa hiyo siku ya 14 ndio siku ambayo yai linashuka.
Mm. Okay.
Kama mzunguko wako sasa, kama siku ambayo yai inashuka, siku ya mzunguko sasa, kama unataka mtoto wa kike, unatakiwa ushiriki tendo la ndoa siku 2 au 3 kabla siku ya yai kushuka.
Mhm. Mhm. Okay.
Au kwa mfano mzunguko wako ni siku 29.
Mhm.
29 unatoa 14, inabakia 15.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo siku ya 15 ndio siku ambayo yai linashuka.
Linashuka.
Au kama mzunguko wako ni siku 30, 30 unatoa 14, inabakia 16.
Mhm.
Kwa hiyo siku ya 16 ndio siku ambayo yai linashuka.
Mhm.
Sasa ile siku ambayo yai linashuka, ile ni siku ya kupata mtoto wa kiume.
Hivyo hivyo. Mhm.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.